Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na lile sakata ambalo limehappen hivi karibuni bwana. Ni kwamba kama unavyokumbuka ni kwamba kwa muda mrefu kidogo kama wiki hivi ilipita, ni kwamba Harmonize alishawahi kuannounce kwamba ana mpango wa kuachia ngoma mbili at the same time, na kweli amefanya hivyo. Mtu mzima Konde Boy bwana amefanya hivyo siku ya Ijumaa, ambapo hiyo ni siku ya jana nazungumzia. Ni kwamba Harmonize bwana ameachia siku ya jana ngoma mbili at the same time kama the way alivyo promise mashabiki wake, na kweli ametimiza ahadi yake. Ni kwamba kwa siku ya jana bwana Harmonize ameachia ngoma inayokwenda kwa jina la Teacher, ambayo hii ni audio, official audio, na pia vile vile ameachia ngoma nyingine inayoitwa Kilo Feshe, ambayo hii hapa bwana ni yeye pamoja na jamaa anafahamika kwa jina la Zino Lesky ambaye wamefanya kama remix. So ni ngoma mbili ameziachia, zote ni kama vile zina ile rhythm ya amapiano humo ndani. So nadhani bado ule upepo wa amapiano bado upo na Harmonize anazidi kupita nao, yani anazidi kutumia hiyo fursa, anazidi kuachia ngoma ya amapiano. Hii hapa ni ngoma takriban kama sio ya sita basi ni ya tano ya genre hii ya mziki huu wa mapiano kutoka kwake Harmonize, na of course Teacher imepokelewa vizuri kuliko ngoma hiyo ya Kilo Feshe, lakini tunafahamu kabisa kwamba Teacher imepokelewa vizuri kutokana na mashairi ambayo yako mule ndani. Ni kwamba imepangiliwa vizuri sana, lyrics imetulia, pia vile vile swala zima la ukizungumzia pia ukitazama vizuri hii ngoma ni kwamba utagundua kabisa kwamba pia vile vile melody imekaa vizuri mno. So hicho ndo kitu ambacho kimesababisha ngoma hii bwana ifanye vizuri zaidi, na mapokezi yamekuwa makubwa na watu kibao wamereact vizuri, wamerespond vizuri kutokana na hii ngoma tokea iachiwe, na pia vile vile tumefuatilia tokea iachiwe, tokea Harmonize aamue kuachia ngoma hizi mbili, ni kwamba ngoma tumezifuatilia YouTube kwanza, tumeona kwamba japokuwa zimeachiwa kama audio first, lakini still mapokezi yake yamekuwa ni ya hali ya juu, kwa sababu ndani ya siku moja hii ngoma ya Teacher ina views zaidi ya 345,000. Ni kitu kizuri sana kwa upande wa audio. Tunajua kabisa kwamba audio siku hizi bwana huaga hazifanyagi vizuri sana, lakini imejitahidi sana kwa mapokezi hayo ambayo imeyapata. So hicho ni kitu kizuri kwa upande wake mtu mzima Harmonize Konde Boy. Hiyo ni kwa upande wa Teacher, na hii nyingine ya Kilo Feshe, hii ngoma remix imepata views 210,000 ikiwa na siku moja, yani imeachiwa siku ya jana, sasa hivi ina takriban masaa 24 ikiwa huko YouTube. So mapokezi ni mazuri na yeye mwenyewe pia ameendelea kuzipromote ngoma hizo na watu wamezipokea vizuri sana. Sasa issue ambayo imehappen bwana ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao ni wadau pia wa mziki wa Harmonize Konde Boy wamekuja wamefunguka mambo yao, pia wamezungumza au wametoa maoni yao. Kuna jamaa mmoja hivi huaga ni yeye mwenyewe anadai kwamba yeye ni shabiki mkubwa tu wa Harmonize na amekuwa lakini akikosoa sana baadhi ya vitu ambavyo Harmonize anavifanya ambavyo yeye anaviona kama vile haviko sawa. Kwa mfano kipindi kile alipomposti Kajala na vitu vingine kama hivyo, ni kwamba baada ya Harmonize kufanya ile live stream ile show live concert katika app ya Seek, ni kwamba huyu jamaa alisema kwamba pale alikuwa amepatia sana Harmonize na alikuwa yuko juu na watu walikuwa wanampongeza na kumuona kwamba anapiga hatua zaidi, lakini baada ya kumposti Kajala akashuka. So huyu jamaa ni mtu ambaye amekuwa akimwambia, akifunguka mapande ya ukweli kwa Harmonize. Sasa kwa safari hii bwana ni kwamba hii issue ya kutoa ngoma mbili double kwa Harmonize yeye kidogo hajapendezwa nayo na ameweka maoni yake, na ni moja kati ya video ambazo zinasambaa sana mitandaoni. Yani ukipita huko Instagram basi moja kwa moja lazima utakutana na hii clip ikiwa inamuonyesha jamaa akiwa anampa ushauri Harmonize. Nataka ni play hii clip uisikilize, alafu tutaendelea kuzungumzia pia swala hilo na baadhi ya watu wameonaje huyu jamaa alivyotoa hayo maoni. So nitakuwekea hii video uisikilize kidogo alafu tuendelee. Hebu msikilize jamaa.
Oya Konde Boy bana, nyimbo ulizozitoa nimezisikiliza vizuri. Mimi kwa upande wangu naziona mbaya ukilinganisha na level ambazo mimi wewe nakuchukulia, au vipi bana bro? Wape ya time wasanii wengine. Mbona unang'ang'ania tu kutoa mijimbo wewe? Wape ya time kina Chidi, fanya kurabo na wasanii wako, au vipi bana? Kwa sababu ulisema kuna album yenye nyimbo 22 na mpaka sasa hivi umeshatoa nyimbo karibia 11.
Hatujajua hizo nyimbo ulizozitoa bado zipo kwenye albamu yako au kwenye albamu kuna nyimbo zingine au vipi bana? Sasa kama hii remix uliyofanya, ni kama msanii wa nne unafanya remix nyimbo hii moja. Ushanielewa? Ishafanywa sana remix huko nyuma na wasanii wengine au vipi bana? Relax bro, push wasanii wako wasogee. Sio kila siku unataka kuachia nyimbo, itafikia kipindi watu watakuchukulia wa kawaida. Utakuwa unatoa nyimbo watu hawashtuki tena. Hawashtuki kama Harmonize anatoa nyimbo au vipi bana? Jipange bana, acha kupaniki, acha kupanikishwa na watu ambao hawasimamii. Oya.
Yeah, so hao yalikuwa ni maoni ya huyu jamaa, ambapo hiyo video bwana ni kwamba imesambaa sana. Sasa hii issue ya kuachia ngoma mbili at the same time, na ni watu yeye ameweka hayo maoni yake, amezungumzia hivyo kwamba inakuwaje kama vile amepanic hivi anakuwa anaachia ngoma mfululizo kiasi kwamba watu watamzoea na kutokuwepo na ile excitement kutoka kwa mashabiki kwamba Harmonize leo anaachia nyimbo, kwa sababu watu kwa wameshazoea kwamba Harmonize anaachia nyimbo nyingi kiholela holela au ovyo ovyo au kwa wingi. So hicho ni kitu ambacho yeye ametoa maoni yake hayo. Sasa hii hatujajua kwamba imekaa kaa vipi. Hopefully ni kwamba tutapata uchanganuzi zaidi kutoka kwa baadhi ya watu ambao wanamsimamia Harmonize, kwa sababu hivi vitu sio kwamba Harmonize yeye ndo anaamua, hapana, bali ni management ndio inayopanga kuhusiana na hii issue ya msanii kuachia muda gani nyimbo na ngapi na vitu kama hivyo. So hizi ni target ambazo zinapangwa na management ya Harmonize. Labda wamefanya hivyo, labda wana sababu zao, labda tunaweza tukapata replay kutoka kwao kuhusiana na swala hili. Lakini kwa mchakato wa kuna kitu kingine hapa jamaa amegusia kwamba ni vyema pia kama Harmonize angewapa airtime pia wasanii wake, kama vile kuna baadhi ya wasanii wako pale Konde Gang na hatujawasikia kabisa, kama vile kwa mfano Chidi ni kwamba mpaka leo hii hajasikika akitoa ngoma yoyote hata moja, na hata hivyo Chidi pia hatujamuona hata akiwa na hangout na wakina Harmonize na vitu vingine kama hivyo. So watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba what's going on, kwa nini hivi vitu kwa nini hii issue inakuwa hivi na mambo mengine kama hayo. Sasa Chidi hajajulikana kwamba anaachia ngoma lini, maana ni muda mrefu sana umepita tokea awe signed chini ya lebo hii, ni kwamba ametulia kimya, tunamuona tu akiwa anaposti baadhi ya picha na anasupport pia kazi za mziki ambazo zinafanyika pale Konde Gang. So hopefully tutajua kwamba nini kinaendelea, lakini tuna mambo ndo hivyo jinsi yalivyo kwa sasa, mambo yako hivyo. Kwa hiyo tunasikilizia nini kitakuja kutokea huko mbele, lakini baadhi ya watu wamekuja wame replay kuhusiana na hii issue, kama kwa mfano Karima Story ambaye naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanamsupport sana Harmonize na anamfuatilia Harmonize kwa karibu. Yeye amesema kwamba amemshauri Harmonize kwamba Harmonize, usimsikilize mtu, naomba fanya yako, watakupoteza. Ticha, ngoma ya upepo inaenda na trend, useme uje uitoe mwakani, si itakufa. Uko sahihi kabisa. Baba, hizo ngoma ni kali na ni rasharasha tu, bado hit song 11 ziko ndani. So hayo ni maneno ya Karima Story, na pia vile vile watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna brother hapa anaitwa Job Monge amesema kwamba bwana, huyu jamaa anakulipa shilingi ngapi mpaka una msapoti upuuzi wake, ana force umaarufu alafu hana la maana. Huyo ni Job Monge amekuja kuandika hivyo, Job underscore Monge. Mtu mwingine hapa anaitwa Taita Konde Gang amesema kwamba bwana huyu naye anataka kutupangia au yeye nani kwani? Huyo amesema hivyo. Hapa anaitwa T-Boy underscore style amesema kwamba bwana fact huyu mchizi hana kitu kichwani. Huyu hapa mwingine anakwenda kwa jina la Ngela Viva amesema kwamba huyu jamaa sio mnafiki, anawaambiaga ukweli. Furniture Accessories SJ amesema kwamba bwana huyu anaongeaga point sana. Yaani watu wengi sana wamekuja kumsupport mtu ambaye amekuja kumzungumzia Harmonize kwamba asipanic, awe anaachia ngoma kwa utaratibu na sio tu kuachia ngoma kiholela holela, watu watamzoea, watu hawatakuwa excited kumsikia akiwa anaachia ngoma mpya. So hayo ni maoni ya baadhi ya watu. Na pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.